Wewe kunjua tu nafsi yako. Wakati mwingine inawezekana pengine mmezaa ikafikia mahala mkashindwana kuishi tena, mkaachana. Mkiachana, wanawake wana tabia moja mbaya sana ya kufitinisha watoto na baba zao. Wanayo tabia hii. Wala usichafuke moyo, wala usigombane kwa watoto, tulia tu. Fitna yote ile watakayojazwa wale itakufa automatically. Wewe safisha tu nafsi yako dhidi yao. Inawezekana wakikuona njiani wakakukimbia, wewe waache tu, waache tu, wala usiwafukuze, wala usiende kutukanana na mama yao, wala usifanye chochote, watulia tu, wala usiwaulize kitu. Ukiona wewe wakukimbia na wewe wakimbia sasa. Mtakuwa mnakimbiana. Sasa wao watajiuliza, mbona hatufukuzi, mbona hatupigi, mbona hata hasimami, hata hatuangalii. Watasogea, wataka kujua kile walichoambiwa kule kwa mama yao kweli, wanataka kujua. Kile wakisogea wache wasogee tu, kile wakisogea wache wasogee tu, ile ni damu. Mwisho wa siku watakuja kugundua, kumbe ilikuwa kuna fitna tu hapa, utakuwa baba yao. Lakini sasa na wewe tena nyinyi kakaeni tu na mama yenu, hayo achana nayo, fanya yamepita, fanya yamepita, wewe achana nayo. Watakutukana, achana nayo, kwa sababu wanakutukana maana wana fitna wamejazwa. Ukija wewe na wewe ukaanza kujibizana nao na kuvurugana nao, wewe unawaharibia maisha yao, na wale ni watoto wako bana, utawaharibia maisha. Waache, waombee dua, ya Rabbi, hawa watoto waongoze, hawajui wafanyalo, hawa wametiwa fitna, hawa wamejazwa hivi. Wallahi Allah atawaleta kabisa kabisa. Hayo yapo yamefanyika kwa vitendo na yametoa matunda. Watu wengi mmekuja, mimi hapa nimewashauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mtu anakwenda anafanikiwa. Usigombane. Sababu malengo yao wao, mwanamke uende pale usiku saa 8 nakuja kuchukua watoto wangu, kisha asubuhi alfajiri ukawarudishe wanao hao wankunya. Hii ndio anavyotaka yeye hivyo. Sasa akiona hilo hapati, huyu vipi huyu? Wajue kwamba wanapowafanyia hizi fitna wakaharibika upande mmoja, wakakosa kwa baba yao, hata wao hawatawasaidia, hata wao hawatawasaidia. Kama mtu anafanya ile fitna kwamba labda hawa waebezi kwangu mimi waje wanisaidie mimi tu, hata wewe hawatakusaidia, kwa sababu watakuwa si watoto sahihi. Sasa usipambane wewe, usigombane wewe, achana nao. Kila mkigombana nyinyi, mkisukumana, hawa ndo mnawaumiza, mnawamaliza. Ujikaze lakini manake wana maudhi, wanakera. Ujikaze. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hasa hasa wale wadogo, na wakati mwingine wengine ni wadogo, hata kama ni wengine ni wakubwa, lakini mtoto unamkuta ana juhudi labda pengine ya kusoma, au sio? Kweli baba wewe huna kitu, lakini basi 2000 ya kumpa ya nauli basi pia huna. Ikiwa huna maneno mazuri pia huna. Basi simama basi kumsukuma basi aweze na yeye kupata elimu. Lengo lake ni hili. Unaelewana eh? Mwingine ana lengo la kuolewa, mwambie haya, subiri hapa, tukakutafutie wanaume tuwashawishi waje wakuoe. Tunafahamiana? Hizi ni haki zao, na watoto wana radhi, mke ana radhi, mume ana radhi. Ukifanya masihara, ikija ikikukumba radhi ya mke, usije ukatafuta mchawi nani. Ukifanya mchezo ikakukumba radhi ya mume, usije ukatafuta mchawi nani, au radhi ya watoto.